Still on ODM politics, cracks in ODM's western leadership continue to widen, with factions allied to former Kakamega governor and trading barbs with members who recently held delegates meeting in Kakamega town. The factions have targeted ODM party leader Oburu Oginga and his deputy Simba Arati, accusing Oparanya of fueling divisions within the Kakamega branch after staging a parallel meeting in Butere last week. They warned that if the party leaders do not resolve the standoff, they may break away and form a splinter group, calling on Odinga and his deputy to respect Oparanya and maintain unity in the party.
Chama ya ODM lazima tukubali iko shida. Iko shida na uongozi mpaka ukae chini uache urongo. Sisi tukiwa tumesimama hapa, tumekuwa kwa chama ya ODM kwa muda mrefu. Sisi tumepigia Raila Amolo Odinga kura kwa muda mrefu. Huwezi kuja mkutano kama huu utangaze Nabii Nabwera, alafu ruke uende hapo Kakamega utangaze Barasa. Unafanya nani mjinga wewe?
Na mimi nataka niambie Oburu Odinga. Oburu Odinga, I want to tell you three things. Number one, we were very loyal to Raila Amolo Odinga. But please, he worked for our loyalty. He respected our loyalty. But please note, our loyalty is not transferable.
Na sisi tutakaa katika ODM. Lakini nikiona yale inaendelea kwa ODM, na mimi nimekuwa karibu sana na mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga, na huzunika sana nikiona wale mambo ya pesa imeharibu viongozi. Viongozi anaenda hapa anaongea jambo lingine, akisoka hapa kwa sababu amepewa pesa, kichwa imechanganyika.
All right, from the